Murang'a hoye! Murang'a hoye! Nataka kusema asante watu ya Murang'a kufika hapa nyumbani. Murang'a ndio chanzo ya jamii ya Mkikuyu. We all came from Murang'a and went different directions. So anything to do kwa nyumba hii yetu ya Kikuyu na Mumbi, Murang'a is central. And what Murang'a does, we all follow. And that is why I'm always in Murang'a and I'm very happy to welcome you here today. Mlikuwa mkuje wiki iliyopita, huyu Reverend Dorcas akasema hapana, alikuwa siku hiyo hayuko. Akasema Murang'a hawezi pikiwa na wafanyikazi, atawapikia yeye mwenyewe. She is from Murang'a, so she said, I cannot leave my helpers to cook for the people of Murang'a. Mimi nataka niwapikie mwenyewe. So the whole night amepanga vile mtakula. Nasema ni watu ya nyumbani. I think she's also a clever woman. Anajua akipata shida hapa atarudi wapi, si ndio? So I think she's also clever. I don't think she'll get in any problem here. Hata huyu akiko hapa, hata nikimtoa hawezi toka hapa, amekaa, hawezi kubali. Lakini naona anajipanga na watu ya nyumbani. At the end of it, or east or west. So Reverend Dorcas, I think that is wisdom. Ku take care of your people na kujua pahali ulitoka. I want to say a few things ya national, ndio sasa tuongee mambo ya nyumbani. One, I am very happy with the people of Murang'a. They have supported my leadership 100%, and Murang'a is 100% DCP. And I really want to thank you because you have kept the fire burning. Sasa kila mtu anakuja, hata Kang'ata amekuja, si ndio? Na ni ile nyumba mumetayari. Sasa tumeambia wale wanakuja wamekaribishwa, lakini pia waheshimu wale wamekuja ndani ya nini, ya nyumba. So you have done a very good job in Murang'a. I want to thank our Senator Nyutu, MPs James Munyoro and Wakili Edward Muriu. Chege Njuguna is not here, amekimbia pahali. But generally you people have kept Murang'a good and well protected. And Murang'a is 100%. And it is as it should be, because that is the origin of our community. So once Murang'a has spoken, I have no doubt in my mind, the rest of us who came from Murang'a, tukaenda Nyeri, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga, kila pahali, sote tunafuata vile Murang'a inasema. And that is why I also spend a lot of time in Murang'a, because once Murang'a imeingia vile inatakikana, mambo ingine yote inakuwa rahisi. So of course Murang'a ndio imeumia sana kwa udanganyifu ya William Ruto. Si alisema atajenga barabara? Kuna barabara amejenga? Si barabara za Mau Mau zilisimama? Huyu mjumbe ya Kangema anaitwa Kihungi. Alikuwa na sisi akatuacha ati ajengewe barabara ya Mau Mau. Imejengwa. Nikajaribu kuambia Kihungi, hii mtu ni muongo. This man cannot change. He's just cheating you. Ati oh, mimi wacha niende nikae na rais nijengewe barabara ya Mau Mau. Iko barabara amejenga? Iko stima ameunganisha? Iko maji amelete? Is there anything he has done for the people of Murang'a? Nothing. In fact, ile alimefanya ni kuumiza hata ya Murang'a. Kijana yetu, mtoto wetu Ndindi Nyoro alikuwa budget, si alifukuza? Hata kama alikuwa na shida na Ndindi Nyoro, si yako na watu wengine wa Murang'a, si hata hiyo Mafosho angejaribu hiyo budget, ang'ang'ane naye. Hilo si wa Mafosho ni mtu yake. So William Ruto, if you had a problem with the Ndindi Nyoro, kijana yetu ya Murang'a, kwa nini tulinyang'anya hii kiti ukapeleka Siaya? Why? So hukuwa na shida na Ndindi Nyoro, you had a problem with the people of Murang'a. Don't cheat us that you had a problem with Ndindi Nyoro. It's not true. Because uko na Wamabosho angekalia hiyo kiti. Uko na hii wa Maua, yule alikuwa anachukua siri yetu anakupelekea. At least ungemwambia asanti. Si alikuwa msaliti? Alikuwa planted kwetu na Kasongo. Tukiongea usiku, asubuhi anapeleka maneno. Na tulikuwa tunashangaa ni kwa nini Tukiongea usiku tukienda mkanisa anasema anakimbia pahali. Kumbe anakimbia kwa Kasongo kupeleka bane neno. Aya, iko ile mtu ya Mathioya. At least you had three people. If you had a problem with the Ndindi Nyoro, and surely you had no problem with the people of Murang'a, because naona ndio watu ya Rift Valley wanajaribu kusema, oh, sisi hatuna shida na watu ya mlima, tuko na shida na Riggy G na viongozi. Then why did you take away this seat of chairman of Budget and Appropriation Committee from Murang'a and took it to Siaya? Ni madharau, si madharau? Yeah, this man despises us. And then he is cheating us that he means well of people of Murang'a. That is one indication that ako na shida na watu ya Murang'a. Hawezi sema ati alikosa watu. Kwanza Wamabosho ni mtu yako ya ndani. Uhusiano yako na Wamabosho ni ya ndani sana, kwa sababu pia tuko na habari. Si ungempatia? Yes, ungempatia, angempatia. Kama unampatia askari akaue watu kanisani, kama unampatia askari aende Witima aumize sisi, kama unampatia askari 15 akaue watu wa Ol Kalou, kwa nini hungemwaminia hii kiti ya budget? If you can trust her to go and kill your enemies, you give her policemen with guns, tear gas, grenades and everything. You trust her so much that you even sent her to Witima to kill Riggy G. You have sent her to Ol Kalou to cause mayhem, to cause chaos. Why couldn't you entrust Wamabosho with the seat of chairman, Budget and Appropriation Committee on behalf of the people of Murang'a? Si ndio? Si ni watu ya Murang'a anachukia? Don't tell us that shida ilikuwa Ndindi Nyoro. No, it's not. Uko na chuki na watu ya Murang'a. Na watu ya Murang'a naye wanajua. Wanakungojea next year. Wanakungoja. Mnangoja yeye, mngoje yeye. Itakuwa kama Ol Kalou ama itakuwa kali zaidi? Eh? Itakuwa kali kuliko Ol Kalou. Wewe Kasongo, the people of Murang'a are waiting for you with your Wamabosho. Mtaona vile itakuwa. Hii Murang'a ukicheza na watu wengine, don't joke around with the people of Murang'a. Si hapo ndio Kenneth Matiba alitoka? They are waiting for you. They have a date with you next year. Before ni tuingie mambo ya nyumbani, iko shida and the people of Kenya must know that Kasongo and his people wamenunua De La Rue. De La Rue ni ile kampuni ilikuwa na print pesa ya Kenya, wameinunua, ilifungwa, inataka ifunguliwe, na tuko na hofu tukiona vile Kasongo anaenda, ameamini ya kwamba ndio arudi kama rais, lazima ahonge watu na pesa. We are fearing as a country that probably he want to borrow a leaf from Daniel Arap Moi. In 1992, Daniel Moi printed money outside the central bank requirements and provisions. Akaprint noti ya 500 ilikuwa inaitwa Jirongo, akahonga nayo watu, caused inflation that the economy almost collapsed. We want William Ruto to assure the people of Kenya that he has not bought De La Rue to print money to bribe voters and cause inflation that can collapse our economy. We are very apprehensive and we want people to be on the lookout. We want to urge the central bank governor not to allow William Ruto to print currency outside the requirements of CBK. Again, I said, and I want to repeat, the current supplier of currency notes to Kenya in Germany have not supplied for 4 months because they are being told to offload the currency notes in Mombasa, which is against the requirements and the arrangements that are in the contract. The money is supposed to be disbursed and delivered to CBK Nairobi. And the German contractors are apprehensive that probably these notes will be diverted for the campaign. I asked the governor of Central Bank, Kamau Thugge, to be very careful and to be steadfast and not to allow currency notes to be diverted because we are apprehensive. This money is meant for elections.
And that will cause inflation. Too much money chasing too few goods. That's what will bring inflation. And we want to remind Kamau Thugge, he knows. William Ruto, when he was deputy president, alimweka kwa matope kwa mambo ya Kimwarer and Arror. He was sacked and taken to court. Thugge is our son, and we don't want him to get into problems. Because for sure, if Kamau Thugge, you allow currency notes to be diverted and introduced into the economy to cause inflation, we shall surely take action against you next year. And you'll go to prison. Please don't. In the same breath, the Unclaimed Assets Authority have billions of shillings that belongs to the people of Kenya. I have information that William Ruto is pressurizing them to release that money against the law, purportedly for infrastructural development. I want to tell the directors of Unclaimed Assets Authority that that is against the law. And if you break the law by being intimidated by William Ruto to use money for unclaimed assets to go and fund budgeted corruption, you shall have your day in court. William Ruto has only 1 year to go. Please don't break the law because he's intimidating you. Be firm. That money is not available for use by government for whatever reason. That is money that belongs to the people of Kenya and that is processed in accordance with the law. So it's always good that we say these things so that when you allow yourself to be intimidated to break the law, when the law catches up with you, you don't say you are not told, you are not forewarned. So the directors of Unclaimed Assets Authority, please don't give in and allow those monies to be diverted into infrastructural development, which is budgeted corruption, where people are purporting to build roads, but the purpose is for them to receive the kickback. Finally, nimeona magavana hawa watatu wakilia, huyu wa Kirinyaga, huyu wa Nakuru na huyu wa Embu, that I'm too hard on them, that I'm fighting women, that I have a problem with women. I have no problem. Everybody knows how much I love my wife. Everybody knows. Mpaka wanalalamika ati niko naye kila siku. I have tremendous respect for women of Kenya. And my support base is actually women. They pray for me and support me to the hilt. And I'm entirely grateful. And we have great women in this country, and we honor them. And in my team, I have strong women. The women Rep Kirinyaga, the MP for Naivasha, the MP for Kipipiri. They are pillars of my leadership. What I have a problem with are traitors. And a traitor is a traitor, irrespective of gender. In fact, women traitors are worse than men traitors because they have some other powers that they can use kuhangaisha jamii. So we must go for them. Anybody who betrays this community will be dealt with as a traitor, whether a man or na kama wewe hutaki kukabiliana na wewe, didn't you know you are a woman before you went to betray the community? Don't hide behind gender. We cannot leave you alone when you are assisting William Ruto to persecute and humiliate our community. Governor Nakuru, hoteli yake, the people who killed people in Ol Kalou were meeting in her hotel. Na anasema sasa tuachane na yeye ati kwa sababu ni mama. Wewe ukipanga watu watakuja kuua watu Ol Kalou huku wanajua wewe ni mama. Let us not hide behind gender. And when you wanted to be elected governor, hukusema wewe ni mama, wewe ni governor. Ukisaliti jamii, hukusema wewe ni mama. Wewe ukisaliti jamii, ukuwe mwanamke, ukuwe mwanaume, the treatment of traitors is one. And we'll have to deal with these traitors. The people who have betrayed our community, The people who have assisted William Ruto to humiliate our community, the people who have assisted William Ruto to persecute our community, the people who are used, given money by William Ruto to pay goons to kill our people, they will be dealt with as traitors. And there is no sympathy that because you are a woman traitor, you should be treated differently. All traitors of this community, the punishment is one. All of them will be dealt with at the ballot. We'll deal with them politically. Sisi, we don't do violence, we don't harm anybody physical. Yetu ni ya siasa. They will be dealt with politically na wote watafukuzwa waende nyumbani. Huyu wa Kirinyaga ako na bahati, amemaliza, anaweza kwenda kurudi kwa bwana yake huko Murang'a. Si mtakaribisha yeye? Si mtamkaribisha? Kwani mnataka aende wapi? Eh? Ati aende Sugoi? Sasa Sugoi bwana yake si ni ya Murang'a? Sasa huyu ako na bahati kidogo because she's not going to the ballot kudefend kiti ya governor, but if she decides ang'ang'anie senator, atavuta sisi tunamgoja. Huyu wa Embu, she must be punished, lazima aende nyumbani. Kwanza huyu wa Nakuru, mi naenda Nakuru next week part one. These traitors nitawakuta mpaka nyumbani. Hawa wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wametuangaisha kama jamii, wale ambaye wamesaliti jamii yetu, wale ambaye wanatumiwa na William Ruto kutuaibisha, wale ambaye wanatumiwa na William Ruto kutafuta wahuni kuua watu wetu na kuchoma mali ya Wakikuyu na Waembu na Wameru, hawa they cannot be forgiven and we shall deal with them politically. Hata hiyo Embu nitarudi huko tena. Nimekuwa huko, nimeambiwa bado, nimeambiwa Riggy G rudi. Huyu msaliti, kuna pahali imebaki kidogo kidogo. Nimefanya mikutano tano, ameambiwa do another five meetings. Hii Nakuru naenda siku 3. The people who killed our people in Ol Kalou were meeting kwa hoteli ya huyo governor ambaye imejengwa kwa shamba amenyakua na bwana yake, na huyu amesaliti watu ya Nakuru. Alipoingia War Memorial Hospital ambaye imesaidia watu ya Nakuru since independence, imefungwa, amenyakua. Biashara yote ya county government amefukuza wafanyabiashara wote, anafanya yeye na bwana yake na watu ya Ruto. She has betrayed the people of Nakuru who voted for her and she has betrayed our community. Kwanza hiyo ya kwamba watu waliua watu wa Ol Kalou, watu wawili wakauawa, ilipangiwa kwa hoteli yake. That she cannot be forgiven. And I'm coming for you. Nakuja Nakuru. Nikitoka huko siku 3 itakuwa mambo ingine. I am not going to play around with these characters anymore. Wametuaibisha sana kama jamii. Umeona juzi William Ruto ametuma Duale anatukana sisi ati sisi ni mafisi, na hiyo magavana wanacheka, wanapigia William Ruto makofi. Our traitors yote. This is the season. Hata saa hii tukimalizana naenda Nanyuki kudeal na Kiunjuri, msaliti mkubwa wa jamii yetu. Kesho niko Kinangop kudeal hii mtu anaitwa Kwenya ambaye ndiye alileta wahuni kuua watu wetu wa Ol Kalou. Nikimaliza next week niko kwa Kawanjiku hii ya Kiambaa. Si ndiye alikuwa ameleta magari ya wahuni ya kuua watu. Watu ya Kiambaa wameniambia kuja Riggy G. Come. Watu ya Kiambaa wananiita. Nikimaliza niende Kikuyu ndio na huyu Ichung'wah. Yes. Kwenu hakuna shida. Wamabosho wameisha hajaisha. We don't need to waste any time with her. Si ameisha? Atafikisha kula 1,000? Hawezi. She's a non-issue. But I also must come to Murang'a before I travel. Na lazima nikuje. I think kuja hapo tufungue ofisi, si ndio? Then tufanye mkutano Kigumo hapo Kandara will agree with the Senator Nyutu. But these traitors now, nimeambiwa na jamii, wale wote kwanza walikuwa Ol Kalou, watu wakauawa, wana akina mama wakanajisiwa. I have been given directions by the elders of the community. I must come for them at home. Wote nitawakuta nyumbani. And we are uncompromising anybody who has joined William Ruto to persecute our community.
to humiliate our community must pay for those sins on the ballot. As we are not physical, hatuna shida na mtu yote. Si tunangoja hao kwa debe iko tayari, bana iko tayari. Yeah, na debe iko tayari. Na watu wanakaa, kuna mjumbe amekuja hapa kunitafuta kutoka Laikipia. Raia ya area hii nafikiri wanasikia harufu ya Gakunia from far. Kwa sababu sijui wananchi walitoka wapi. Sisi tulikuwa hapa na mikutano, ako pale kwa gate anasema unataka kuona mkubwa. I think some fellows here, unajua watu ya hapa ni Mau Mau, wananusa nusa, wakisikia harufu ya Gakunia wakakuja. Wakamwambia wewe si Gakunia, wewe kwenda. Akafukuzwa na raia. Mimi nilikuwa najua amefukuzwa 40 minutes later. That is how this serious thing is. Na nimewambia nyinyi msinitafute usiku, mkuja mchana, wale wanataka kunitafuta. Ndio hao watu wa area wajue mumekuja. This issue of traitors, the collaborators, we shall deal with it politically. And I have heard you, William Ruto, crying, oh, sijui sasa Kenya imekuwa namna gani, wengine naitwa Tukunia, wengine naitwa Itungati. Kama Kimani Ichung'wah haja kuambia Gakunia ni nani, because najua hawezi kuambia wewe ukweli. Gakunia ni ile watu unapea pesa kuja kuua watu yao. Gakunia ni ile watu unapea pesa wanapitisha finance bill kuumiza watu yao. Gakunia ni ile watu ulipea pesa kufukuza kiongozi wa jamii. Gakunia ni ile watu wanakupigia makofi ukitukana jamii. Hao ndio naitwa Gakunia. Because najua Ichung'wah hawezi kuambia wewe ukweli. Anakuambia oh, Gakunia ni ile watu wanapenda maendeleo. Hakuna kitu kama hiyo. Si Ichung'wah atamdanganya. Gakunia are the people who have betrayed this community. They are the people you use to humiliate our people. They are the people you give money to pay goons to persecute the community and destroy their businesses. Hao ndio wanaitwa Gakunia, rais, kama una habari. Hawa wengine naambiwa Itungati, unaambiwa ni watu ya Riggy G. No, it's not. Itungati are the defenders of the community who are stopping you to persecute the community. Hao ndio wanaitwa Itungati. Itungati ni wale wazalendo wa jamii who are stopping you from humiliating the community. Itungati ni wale wazalendo ya jamii hawezi nunuliwa. Itungati ni wale wazalendo wa jamii wanasema hawezi kubalia wewe kuharibu mali ya watu ya Mlima Kenya. Those are the Itungatis, rais. So wherever you are, nitatafuta mtu akutumia hiyo video uelewe Gakunia ni nani na Itungati ni nani, because naona una habari. You are just talking loosely without knowing. And if you don't know, Rais, Gakunia is the most hated person in this community. And these are the people around you. In the process, mnakuwa hated together. So wewe kaa huko na Tukunia, wacha Itungati wakinge jamii yao, si ndio? And finally, nimeona hii watu ya Rift Valley wamevamia hapa, trying to advise the mountain on how to choose their leaders, or whom to follow, whom not to follow. Nyinyi watu ya Rift Valley, tafadhali mheshimu hii jamii. You have no capacity to advise this community on anything. You need to spend time to advise William Ruto that watu ya jamii hii walimchagua akawasaliti, akawahangaisha na akawadanganya. Amepewa Kenya within 4 years, ameharibu. Go and advise your son on what he can do the remaining one year before aende nyumbani. Don't come here to purport to give us any advice. We don't need it and we cannot take it. In fact, you are irritating us. Hao raia wakiona nyinyi mkiongea hapa wananyamaza tu, but they are irritated. Go and advise William Ruto. Alipewa urais na watu ya Kenya. Within 4 years, he has destroyed the country. He has made the country a country of goons. He has embarrassed everybody, including your community. Go and talk to your son and tell him he has embarrassed the people of Rift Valley before the people of Kenya. Amepewa uongozi na Wakenya, ameharibu kila kitu. Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu usalama. That is the man you need to go and spend your time advising. Don't come here purporting to advise the people of the mountain on what to do or how to conduct their issues and which leaders to support and which ones not to support. You have no capacity to advise this community. Muko chini sana. Hii ni watu ambayo wanaelewa. Na mngesoma na Ol Kalou, mmemwaga karibu 16 billion, you left with nothing. Sasa hii ni watu unaongelesha, hii watu ya Kalau walionyesha nyinyi. Don't waste your time talking to these mountain people. These people have already made decisions.
And once they make decisions, they are final. There is nothing you can do. Take time and go and persuade your son to change his ways, to mend his ways, to stop attacking churches, to stop abusing the mountain, to stop stealing, to stop selling our public assets. He is the one who needs advice. The people of the mountain requires no advice from you. They already know what to do. They have made decisions. They are just waiting for the time. They are actually impatient. They are praying to God to provide another Ol Kalou kama inaweza patikana. So rais, utusaidie. Hata juzi nimekuwa Meru, Wameru wanasema si huyu Ruto atusaidie, huyu seneta aitwa Kathuri ampatie minister tukuwe na uchaguzi hapa. Watu ya Meru wanangoja. So please msikuje hapa purporting that you can advise the people of the mountain. Mimi nilikuwa nasema hiyo, wacha sasa niseme mambo ya nyumbani. Emilio, I think we are done.